Hello, habari vipi msikilizaji, leo nataka nifanye surprise. Nataka turekebishe cherehani ambayo pasi yake haikanyagi kitambaa vizuri. Kitambaa unavyokiweka kama hapo ninavyoweka, unaweza ukawa unashona unaona kinatembezwa tu fresh vizuri, lakini hakikazi sana. Kwa mfano sasa, ili ujue kama pasi haikanyagi kitambaa vizuri kishikike, nikiweka kitambaa hapa alafu nikishusha pasi kama hivyo, nina uwezo wa kukisogeza kitambaa na mkono kikatembea hivyo. Kwa pasi haikanyagi vizuri ili kisimame. Sasa changamoto kama hii hapo utaisolve vipi? Kwanza hapo cha kwanza utatafuta bisibisi yako ndogo. Utakachokifanya unafungua huo mfuniko. Utafungua nati ya kufungia mfuniko hapo. Unafungua, ukishafungua unatoa mfuniko. Ukishatoa angalia huo mtalimbo ambao umeshikilia pasi chini. Ukiupandisha hivyo kuna sehemu ambayo ina nati hapo, utaifungua hiyo nati ambayo imeshika mtalimbo. Ukishailegeza utaipandisha pasi juu kama hivyo, unaipandisha alafu unashusha, unaivuta ile pasi kwa chini. Unaivuta taratibu, ukiona kama ni ngumu kuna nini, unafanya kama unazungusha hivi alafu unaivuta kwenda chini. Unaivuta kwa urefu kidogo, ukishavuta tayari hapo, ukiona ukishusha hapo inagusa chini kwenye meno kabisa, utaipandisha tena alafu utaivuta tena chini kidogo. Ukishamaliza kufanya hivyo, utakachokifanya hapo utaifunga ile nati ambayo umeifungua ile ambayo umeilegeza kidogo ili ushushe pasi yako chini, ili ule mtalimbo ushuke chini kidogo. Kwa ukishamaliza kuseti hapo, utafunga ile nati. Hakikisha unaikaza kwa wikeli, ikaze vizuri. Ukishaikaza hapo, hata ukiishusha unakuta pasi imegusana na meno kabisa na imegandamiza. Kwa hapo sasa, hata nikiweka kitambaa changu kitakuwa kinakandamizwa na pasi vizuri. Kwa mfano hapa nikiweka hivi, navyoshona, unaona kitambaa kinatembea tu vizuri. Na hapa sasa hivi hata kama nikivuta na mkono hakiwezi kikatoka kwenye pasi, lazima ninyanyue pasi ndio kitoke. Hapo sasa najua tayari pasi yangu ishakuwa iko fresh, itaweza kukanyaga kitambaa vizuri. Kwa mpaka hapo changamoto kama inakuwa umeimaliza kabisa. Kama nilivyokuambia na kufanyia surprise. Changamoto nyingine ya cherehani, unakuta hiki chuma ambacho kinatumika kunyanyua pasi kimelegea. Wakati mwingine unaweza ukapandisha juu afu kikapanda chenyewe, pasi haijapanda. Kwa sasa utafanyaje ili kuseti? Kuna msumari ambao ume kama kamtalimbo hivi ambao kametumika kukiwekea hicho chuma au kushikilia hicho chuma. Hicho kimtalimbo utakichomoa pamoja na nani yake na chuma chake cha kushikia. Kuna sehemu kama hiyo sehemu ambayo kama imewekewa pengo hivi. Hiyo sehemu ambayo imewekewa pengo ni sehemu ambayo nati ya pale ndio huwa inafungia. Kuna nati ambayo ipo pale unapoingiza pale. Kwa hiyo wakati unapoingiza kile kichuma, hakikisha pengo linaangalia upande ambapo nati ipo. Ukishaingiza ingiza mpaka mwisho kabisa, then unafunga hiyo nati. Ukifunga hapo, ile changamoto inakuwa umeimaliza kabisa. Kwa mfano hapa nilipofunga, naweza nikapandisha, nikashusha, nikapandisha, nikashusha, hata nikinani itakuwa haijalegea. Kwa hiyo hadi kufikia hapo changamoto hiyo inakuwa imemaliza kabisa. Kwa cherehani inakuwa imekaa fresh. Kwa utarudishia mfuniko hapo, utafunga na kumemaliza kabisa baada ya changamoto ya pasi ya cherehani. Kwa endelea kufuatilia, share na wenzako video hizi, comment kama una swali unaweza kauliza kupitia comment au message kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo ya WhatsApp inaonekana hapo. Basi mambo yaendelee. Nafanya hivi kwa ajili ya kuwafundisha marafiki zangu ili mambo yaweze kusonga mbele. Kwa hapo cherehani yangu ishakuwa iko vizuri kabisa. Basi bye bye.